Shalom, siku nyingine tena. Usichague kufa kiume, kuna msaada. Kitabu cha Mathayo mlango wa 14 mstari wa 29. Mathayo 14:29, Biblia inasema, akasema njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipoona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana niokoe. Yesu akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Nao walipopanda chomboni upepo ulikoma. Haleluya. Petro anamwendea Yesu, alipoona anazama akapiga yowe. Napenda kusema na watu ambao wamechagua kufa na shida zao. Mungu anatupenda, Mungu anatuwazia mema, lakini Mungu anapendezwa sana na roho ya unyenyekevu. Tunapopiga magoti na kuomba, tafsiri yake nini? Hatuwezi, Bwana tusaidie. Tunaponyoosha mikono juu tukiomba, tafsiri yake nini? I surrender, nimejisalimisha kwako Mungu, vita hii siwezi, nisaidie. Sasa hapo Mungu anaingilia kati, kwa sababu anaona unyenyekevu wako na anaona imani yako katika yeye. Umewahi kuomba msaada na mtu? Kwa wale watu ambao wana roho ya kusaidia, unapomsaidia mtu unajisikia faraja, unajisikia raha, unajisikia baraka. Ukiona umemsaidia mtu na akafanikiwa, unasema na mimi nimehusika kwenye yale mafanikio. Kwa hiyo Mungu anataka watu wamlilie kwa msaada. Mungu anataka watu wampazie sauti kwa msaada. Ni kweli Mungu anakuwazia mambo mema, lakini kwa nini Mungu ameweka utaratibu wa kuomba? Ni ili watu waje mbele zake kila wakati kumlilia, ili apate muda wa interaction, wa mwingiliano na wanadamu, wa mahusiano na wanadamu. Takwimu zinaonyesha kwamba wanaume wengi wanakufa kwa sababu wanajikaza, hawataki kuomba msaada, hawataki kuonekana kwamba na wao kuna mahali wanalemewa. Sasa usichague kufa kwa kung'ang'ana na jambo gumu ambalo jirani yako anaweza kukusaidia kwa wepesi. Using'ang'ane kufa kwa kung'ang'ana na jambo gumu ambalo mchungaji wako anaweza kukuombea ukavuka. Jifunze kupaza sauti yako kama Petro alivyopaza sauti akasaidiwa katika udhaifu wake. Yeremia 29 mstari wa 11. Maana nayajua mawazo nayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mawazo mabaya, kuwapa ninyi tumaini la siku zenu za mwisho. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote, nami nitaonekana kwenu, asema Bwana, nami nitawarudishia wafungwa wenu. Hebu tuishie hapa. Mungu anasema nawawazia mambo mema, lakini hayatakuja zaidi ya kiwango mnachonitafuta, hayataonekana kwenu zaidi ya kiwango mnachoniomba, hayataonekana kwenu zaidi ya kiwango mnachoniita. Kwa hiyo tusiishie kufarijiana, Mungu anatuwazia mema, lakini pia tukumbushane. Jifunze kupaza sauti yako, kumwambia Yesu mwana wa Daudi niokoe, Yesu mwana wa Daudi ni rehemu, Yesu mwana wa Daudi nisaidie, Yesu nisaidie, usiniache. Jifunze, weka cheo chako chini, paza sauti yako, ziambie mbingu zisimame kwa ajili yako. Weka utajiri wako chini, paza sauti yako. Haijalishi wewe ni giant kiasi gani, kuna saa ya kutunisha misuli ya mwilini na kuna saa ya kuufisha mwili na kuzinua nguvu za roho zoko ndani yako. Hizo haziinuliwi kwa ugali, hizo haziinuliwi kwa fedha, hizo haziwezi kuinuliwa kwa mali. Zinaweza tu kuamka kwa nguvu ya kilio kilichoambatana na unyenyekevu na kujisalimisha kwa Bwana. Wakati ambapo Goliati ameinua nguvu zake za mwilini, Daudi aliupoteza kabisa mwili wake, akaamsha roho yake. Na roho ya Daudi ilipoamka, ikawa kuna vita vya pande mbili tofauti kabisa, vita vya mwili na roho. Na mwili ukashindwa na roho ikashinda. Amka rafiki yangu, amka, usife, usife uking'ang'ana. Jifunze kupaza sauti zako, kumwomba Mungu. Na Mungu akikudirect kwa mtu, hata kama ni mnyonge, nenda. Msaada wako utapatikana kwa Mungu kwa kupitia watu wake. Sasa kama umejiweka pale juu na hutaki kushuka, kuna saa utaelekezwa kwa maskini akusaidie. Kuna saa utaelekezwa kwa mtu unayemdharau akusaidie. Ukikosa hiyo neema ya kushuka, umepishana na gari lako la mshahara. Mungu akusaidie, usipishane na neema ya msaada wako katika jina la Yesu, amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, anayesikiliza asiangamie Katika ugumu wa moyo, katika jina la Yesu. Hautaangamia katika ugumu wa moyo wako, hautaangamia katika hofu yako ya aibu, ya kuogopa kuomba msaada kwa sababu ya kuogopa aibu. Hautaangamia katikati ya mazingira kama hayo. Hautaangamia katika udhaifu wowote ule ambao uko nao wa kushindwa kuomba. Neema ya Mungu ishuke juu yako kama Mungu alivyoamsha roho ya Zerubabeli wakasimama na maombi, akaamshe na roho yako kwa ajili ya maombi katika jina la Yesu Kristo. Akaamshe roho yako kwa ajili ya ibada, akaiamshe roho yako kwa ajili ya kumtumaini na kumtegemea Mungu, na maisha yako yakageuzwe yakawa ni maisha ya utukufu, ya sifa na heshima katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai. Ninakushukuru Bwana, maana utamtendea ndugu na rafiki yangu haya, na jina lako litaenda kutukuzwa kwenye maisha yake. Amen.